Pia ni maneno ya wenye akili. Kwa hiyo kuna maneno ya wenye akili alafu kuna maneno ya wapumbavu. Ndio maana yake. Anasema kuna maneno ya wenye akili, maneno ya wenye akili. Nimesema tafuta kuona akili yako wakati wote havipishani na ulimi wako. Tafsiri yake, haya maneno yanatengenezwa na akili. Kwa hiyo mtu anapoyasikia anasema kuna akili hapa ndani, kuna akili hapa ndani. Mnakumbuka kesi ya Yusufu mbele ya Farao? Amefika pale yule kijana, alipofika pale anamwambia okay, mimi nimeota ndoto, ndoto 1 2 3. Yule kijana akamsikiliza mfalme akamwambia, hii kesi iko 1 2 3. Yule mfalme pale pale tena anasemaje yule kijana? Anamwambia tafuta watu wenye akili, watu wenye hekima, watu wenye nini. Mfalme akasema, mtu huyo ni wewe. Yaani kapata kazi kirahisi na hakuwa raia wa nchi ile, hadi katiba ilivunjwa. Nini? Akili imefanya kazi. Kijana akatumia vizuri nafasi. Haleluya. Mimi kuna watu nimewaalika, kuna watu nimewapa nafasi, wamezungumza na sijawapa tena nafasi. Kwa nini? Tunao watu wa namna hiyo. Unampa nafasi, anambia okay ndugu, sawa. Anakuja hapa anaanza kutambulisha familia. Dakika 20 anaeleza familia yake ilivyo na nini. Nielewa? Nimesafiri, nimeenda wapi, nimeenda wapi, nauza mahindi. No. Anaeleza. Sasa mimi nitakuita tena kesho. Haleluya. Kabisa, nawaandaa hapa, kesho nitawapa nafasi hapa. So nakuja hapo naanza kutelezea. Mimi hapa nilikuwepo tokea zamani. Nilikuwepo kwenye msingi, ule msingi ule, ile nguzo pale nilitoa mimi. Wewe tunataka kusikia hayo. Tunataka kusikia habari za Yesu anayeokoa. Haleluya. Oh, nimalize na haya.